Lakini kingine bila shaka unakifahamu kinu. Naam, kinu. Kwa sisi ambao tumekulia vijijini twajua kinu. Kuna kinu, kuna mchi. Mimi babu yangu mzee Mahimbi ni fundi sana wa kuchonga vinu. Enzi za ujana wake ilikuwa mojawapo ya shughuli yake kubwa kabisa. Na hii yeye pia alishawahi kuniambia kwamba kinu kina faida nyingi sana. Lakini bahati mbaya, labda kwa makusudi, labda wachongaji wa vinu hivi sasa hawapo ama hawafanyi tena shughuli hizo. Lakini pia siku hizi mpaka ukate mti kipengele kweli kweli. Sasa vinu vinapotea, tumeletewa vifaa vingine ambavyo tutaweza kuvitumia kusaga karanga na vitu vingine. Zamani ili usage karanga lazima utumie kinu, lakini miaka hivi karibuni kinu cha nini? Blender zipo za kutosha na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa kinu kina faida kubwa sana. Mwanamke, kama unataka kujua kwa nini wazee wa zamani walidumu katika ndoa zao, basi nikwambie siri mojawapo ipo kwenye kinu. Naam, wazee wetu wa zamani walidumu kwenye ndoa zao, na zamani kila nyumba haikosi kuwa na kinu. Kinu kilikuwa na kazi nyingi sana. Wazee wetu zamani waliishi kwa amani na upendo na ndoa zilidumu. Si kwamba wazee walikuwa hawagombani, walikuwa hawatofautiani, ugomvi ulikuwepo tena mkubwa tu, lakini ndoa zilidumu. Ukweli ni kwamba familia nyingi zilikuwa na mchi na kinu, wengine wakiita mwichi. Sasa kinu hiki kidharau tu, lakini huwezi amini kinu kina siri nyingi kuliko unavyodhania. Kwa mfano, wewe ni mwanamke na kwako kuna vuta ni kuvute, yaani wewe na mme wako hamuelewani na tayari mna watoto, basi nikumegee tu. Zamani wazee wetu walitumia kinu, yaani akina mama, akina bibi walitumia kinu. Sasa iko namna ya kufanya unapopitia changamoto wewe na mmeo ndani, basi chukua kinu ambacho kimetumika, kinu cha muda mrefu kimetumika. Weka maji ndani ya hicho kinu, maji mengi kwenye hicho kinu. Maji yalale kwenye kinu usiku kucha. Kesho yake asubuhi tumia maji hayo kupikia msosi hapo nyumbani. Nakupa asilimia 99.99 utaona mji wote unaanza kutulia, amani itaanza kurejea. Sijui zile fujo, sijui vipigo vya hapa na pale, vyote vitapotea. Tumia hivyo, fanya hivyo, na ukipata nafasi njoo unishukuru, au nenda kanisani au msikitini katoe sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yote haya tuyajua kupitia yeye, uwezo na kudra zake. Najua changamoto kubwa itakuwa ni vile ambavyo wapi utapata kinu. Huko mie sipo, jukumu langu na kusogezea tu, mengine hayo basi ni weye mwenyewe kujua utafanyaje.